Welcome back again, my great fans, and today tuko pale hivyo OLKALOU constituency, and I will giving you OLKALOU videos now and then till date 16 by election. And pale hivyo OLKALOU politics imeweza kuchemka zaidi because Moses Kuria ameweza kuita a DCP candidate Kamau akamuita chokora juu ya kwamba that DCP candidate yeye ni orphan, hana mama wala baba, na pia in every rally ambayo anaitana yeye hapeani kitu, yeye ni maskini, na ndio maana Moses Kuria amemuita chokora. Today, residents of OLKALOU pamoja na DCP leaders ikiwemo MP of Kipipiri Wanjikumuhia pamoja na Senator of Nyandarua Senator John Methu wameweza kujikusanya na wakaanzia kucontribute every person 10 shillings each ndo waweze kusaidia their DCP candidate asiweze kuitwa chokora. My fellow Kenyans, I want you to look at this video vile ina happen pale hivyo OLKALOU constituency. Wameweza kusema ya kwamba watasimama na their DCP candidate hadi aingie pale hivyo bungeni. Subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Watu wa online, asanteni sana. Tunaambiwa mnaendelea kuchanga na namba ya Send Money ndio hii 011046989. Na hiyo kelele mnasikia ni akina mama wamefurahi, watu wanachanga kwa furaha, wanaimba nyimbo za kusherehekea wakisema Kamau sio chokora, na watu wa OLKALOU wanasapoti chokora mwenzao, na serikali imesema inaweka 1 billion Kenya shillings mpaka inunue dawa kwa hospitali, mpaka itengeneze barabara zetu, badala isaidie watu maji, inaweka 1 billion Kenya shillings hapa OLKALOU. Sasa hawa wananchi wakasema wanatoa 10,000, na ndio hiyo mambo inaendelea, ndio hiyo pesa, ndio hiyo. Sasa nimempa change. Na mambo ni wata, na mambo ni wata. Anasema ametoka Makara kule Kitale. Ni akine very far, alete shilingi 10. Wananchi wazalendo, hiyo kelele mnasikia ni wananchi wa OLKALOU, akina mama wakifanya nyimbo za mbwembwe na kushangilia. Wengine wanatoka as far as Mirangine sub county kuleta shilingi 10 ili wanunulie mbunge wao mtarajiwa suti. Hapa OLKALOU ministers wamekuwa hapa kila siku, wameleta kufungua barabara, wamejenga maofisi affordable housing kwa pesa ya serikali, atuwaonyeshe maendeleo vile itakuwa. Lakini wananchi wamesema maendeleo ikuje, mambo ni one term.
Namba ya kutuma si kuna watu wameanza kufanya ukora online. Na mheshimiwa, waonyeshe namba ya kutuma ni gani?
Watu waache kufanya ukora online, wale wanafanya mjue hii ni maneno serious. Huyu ni mtoto mwenye ni orphan, hana mama hana baba, ndio sababu anaitwa chokora. Namba ni 01106469989. Jina ni Joseph Kefue. Jina ni Joseph Kefue.
Haya, rudia tena.
01106469989. Jina ni Joseph Kefue.
Tuonyeshe ile watu wamechanga.
Pesa imekuwa mingi mingi mingi. Hii kumi kumi hata iwezi kushikwa kwa mkono moja. Kunao hata wataki change, wanachanga 500, kunao wanachanga 1000, kunao wanatoa 100, 200, na wengine wanasema hataki change, kama anunue suti na tai, asiitwe chokora tena.
Haya, watu wa Mugumo, habari yenu? Watu wa Mugumo, habari yenu? Watu wa Mugumo ambao mnanisikia, habari yenu?
Haya, asanteni sana wananchi. Tuendelee sasa na mkutano.
Watu ya Mugumo ambao mnanisikia, habari yenu? Karibuni sana hapa Mugumo. Na nĩmũkire mũrĩ aingĩ mũno. Nĩ kwenda Kamau nĩguo. Na nĩ nderwo nĩ mwamũhothera wega hau. O mũndũ okire na 10 rĩake. Ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ, tũkuma haha, ithuĩ mũtiona gĩkĩ nĩ kiugũ, tũtingĩaria twĩ kiugũ nĩguo. Na gũkũ nĩ kwanyu. Rĩu arĩa megũkĩte gũcera ndamaingata gũkũ nĩgetha mũke mũhĩtũkĩte haha, mũingĩre harĩa gĩti-inĩ, mũingĩre gũkũ matunda-inĩ, tũcire haha nĩguo. Ũguo mũke kahora, mũke kahora, mũthiĩ mũingĩre kĩhingo-inĩ kĩrĩa.
Haya, mheshimiwa ndiye amebeba 10 10 ya kununua suti.
Na nyinyi watu wengi ambao mko hapa, msaidie watu vile wataenda kuingia pale kwa nyumba. Mũthiĩ kahora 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 kahora, mũthiĩ twambatĩte nginya tũingĩre gũkũ matunda-inĩ.
Ah, good.
Twendeni pole pole.
As you have seen, my fellow Kenyans, huyo ni MP Wanjiku Muhia ameweza kushika a basket named DCP waweze kucontribute to this leader ambaye ni Kamau Ngotho. Wameweza wakasema ya kwamba watasimama na Kamau Ngotho hadi aweze kuingia bungeni. My great fans, pale hivi OLKALOU constituency politics it's hot, na kuambia ya kwamba pale hivyo kama si DCP ataibuka mshindi, hapo hivyo ni kura zitakuwa rigged. All eyes are on OLKALOU, watu wote wanangoja vile matokeo ya OLKALOU itakuwa, juu OLKALOU inaweza determine 2027 general election. My great fans, I will keep updating you what will be happening in OLKALOU. Senator Methu ameweza kucamp huko, na hii by election ya OLKALOU si by election ya kawaida, ni by election ya kuonyesha ya kwamba Kikuyu community bado wameshikilia their community. My great fans, Moses Kuria aliweza kusaliti Kikuyu community, and this time round wanasema ya kwamba kama wewe uliweza kusaliti Kikuyu community ama Mount Kenya region, for now Wewe ni msaliti na hautakikani hata kabisa. Wow, for now DCP imeweza kutake over juu inaonekana ya kwamba DCP imeweza kushikanisha pamoja Mount Kenya region everywhere, na this imeweza kuhappen after Rigathi Gachagua kutemwa nje na William Ruto na kuambiwa ya kwamba yeye ni tribal, ati ana favor Mount Kenya region pekee. Na my fellow Kenyans, ukisikia ya kwamba ana favor Mount Kenya region pekee, si kufavor, kila leader anatetea place yenye ako. And now hapa hivi Mount Kenya region, ujue ya kwamba William Ruto hapo hivyo ndo aliweza kupata kiwango kikubwa ndo aweze kuingia president. And this time round inaonekana ya kwamba ni kama imeweza kumtenga, because in also every UDA leader ambaye ako pale hivyo Mount Kenya anapatana na one term na hostile ground, hawamtaki, na wanasema ya kwamba Mount Kenya region inasema ya kwamba hawataki kuwa na UDA leader ama UDA party. My great fans, William Ruto lazima aweze kufanya jambo ili aweze kuwin roho za Mount Kenya, but for now mambo ilivyofika na plus hii muda iliyobaki towards 2027 election, inaonekana ya kwamba William Ruto yake imeisha. William Ruto nao labda aende atafuta kura only Northeastern, only and Coast, because all other region including Western, Ukambani, Mount Kenya iko rocked by one term. Thank you for supporting my channel. I will keep updating you what will be happening in OLKALOU videos. Continue subscribing if you haven't subscribed this video. Like this video so that it can be recommended to many people. And also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.